Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumanne hii hapa tarehe 19 mwezi wa 12. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika fasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti, na moja kwa moja bila kupoteza muda mpenzi mtazamaji, nianze kukuletea magazeti ya leo. Naanza na gazeti la Mwananchi ili hapa nakwambia JPM awapa nguvu viongozi wa CCM dhidi ya serikali, achaguliwa kuwa mwenyekiti kwa kura zote. Alafu nakwambia Kikwete alivyompigania. Alafu nakwambia Sheponda aibwaga tena serikali mahakamani. Alafu juu hapa nakwambia mabadiliko sekta ya fedha yaibua matumaini mapya mabenki 2018. Alafu pia nakwambia wadau waikosoa TAKUKURU kutupa ushahidi wa rushwa. Hiyo ni Mwananchi. Nikigeuza upande wake wa nyuma nakwambia Kwasi aipasua kichwa Simba. Zanzibar Heroes wapokelewa kifalume. Yeah, hao ni Zanzibar Heroes mpenzi mtazamaji. Kuna video jana ilikuwa inaonyesha wakilia sana, lakini sasa wanakuambia wamepokelewa kifalume airport. Sawa sawa, hilo ni Mwananchi. Na kamata Nipashe hapa nakwambia sababu Kinana kuendelea CCM, afu Sheponda aibwaga Jamhuri mahakamani, afu pia nakwambia Magufuli afichua ubunge upinzani kuhama, afu nakwambia vikumbo kampuni 25 zikiwania makinikia. Hilo ni Nipashe. Nikigeuza upande wake nyuma na kuambia Kwasi ngoma nzito Simba, Zanzibar Heroes kufunguka kufia kutani challenge. Yeah, hiyo ni Nipashe. Na kamata Jamvi la Habari hapa na kuambia JPM hiki ni kimbunga, wataisoma namba. Alafu nakwambia Shibuda cheo wa mpuza Mbowe kususia uchaguzi. Hilo ni Jamvi la Habari. Katika upande wake wa michezo kwa nyuma tukiligeuza na kuambia Msuva azidi kung'ara Morogoro, afunga bao la kipekee la ushindi. Hilo ni Jamvi la Habari mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine ili hapa ni gazeti la Habari Leo nakwambia Salim CCM sasa tegemeo Afrika. Alafu nakwambia Rwanda kutumia kadi kwa usafiri kuanzia 2018, wabunge 54 EAL waapishwa kuanza kazi. Alafu pia nakwambia Kenya yasitisha punguzo la mishahara ya vigogo. Alafu nakwambia Habari Leo laandika historia Rwanda. Alafu kwa upande wake wa nyuma gazeti ile hapa la Habari Leo nakwambia ubingwa wa wapagawisha Kenyatta na Ruto, alafu shangwe za tawala mapokezi Zanzibar. Pia nakwambia Zanzibar Kenya zakataa michuano ya vijana wa Afrika Mashariki. Umeona, hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Ni kamati hili hapa Mtanzania nakwambia vigogo watano watumbuliwa NHC, JPM, CCM, msiwaogope watendaji wa serikali. Afu pia nakwambia mvutano wa ibuka uchaguzi wa spika bunge la East Africa. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Afu juu hapa nakwambia Sheponda aibwaga Jamhuri mahakamani. Hilo ni Mtanzania. Tukiligeuza upande wake wa nyuma nakwambia Mayanga atoa msimamo Zanzibar Heroes. Afu pia nakwambia Shilole kufungua mwaka na mchaka mchaka. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine ile hapo la Jamhuri wanakuambia waasi DRC kuchapwa miaka 44 ya haki gerezani. Alafu nakwambia UWT walivyomkuna Magufuli. Hilo ni gazeti la Jamhuri. Nikigeuza upande wake wa nyuma nakwambia Simba Yanga sasa zijiandae kimataifa. Alafu pia nakwambia Alikiba msanii anayetamba Bongo Flava. Pia nakwambia Ozil kutumkia Old Trafford. Yeah, hilo ni gazeti la Jamhuri. Nikamate gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, wanakwambia ni Magufuli ashinda wenyekiti wa CCM kwa kishindo. Dr. Shein Mangula watesa, sekretarieti yaendelea kupeta, wajumbe wapya aneki wapatikana. Alafu juu hapa nakwambia wastaafu wamfagilia JPM. Alafu pia nakwambia Kinana nipo kamili kuitumikia chama. Mbunge madiwani wanane upinzani waomba kurejea CCM. Hilo ni gazeti la Uhuru. Tukiligeuza upande wake wa nyuma nakwambia hakuna wa kumng'oa Yanga Akilimali. Alafu pia nakwambia Samatta atolewa tuzo za Afrika, John Bocco aanza kuchonga. Alafu nakwambia Amisi Tambwe matumaini kibao.
Hiyo ni Uhuru. Nikamate gazeti la Tazama hapo nakwambia mkakati wa kumng'oa Mbowe Chadema waiva, vijana waongoza mapambano makali, kuhama viongozi ni mwendelezo wa kumsusa. Alafu pia nakwambia waasi wa Congo DRC wamechokoza nyuki. Unaona? Alafu juu hapo nakwambia viongozi wa Chadema waache kuisakama tume ya uchaguzi na vyombo vya dola. Hilo ni Tazama. Katika upande wake wa nyuma tukiligeuza Tazama anakuambia kukata tamaa kunavyoweza kuua soka la Mrisho Ngassa. Alafu anakuambia Ozil kumtalak njia moja Old Trafford. Hiyo ni Tazama mpenzi mtazamaji. Nikamate magazeti ya michezo, nianze na ile hapa Bingwa anakuambia Simba Kwasi kuna mtu kaibiwa. Alafu anakuambia wenye Yanga yao wamerudi. Alafu pia anakuambia Bingwa la shuhudia mkataba wake walipuli la baini madudu. Alafu mkoa wa Iringa atishia kuwafunga waliocheza rafu. Alafu juu hapa nakwambia kaka tangaza kutundika daluga rasmi. Hilo ni Bingwa. Nikimkamata Mwanaspoti hapa nakwambia Yanga yaamua kuigomea Simba. Alafu anakwambia Hamsi popote amjaza upepo Omogi Simba. Alafu kwambia hapo chini anakwambia Okwi akizubaa tu Kwasi anamlaza njaa Msimbazi. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la Udaku ili hapo nakwambia aliyetoka jela kwa msamaha wa rais ya uwawa, ndugu asimuliwa mazito. Hapo nakwambia balaa zito, kijana adata akicharanga viwembe ajiue, akijicharanga viwembe ajiue. Afu kwa nyuma hapana, kwa juu hapo nakwambia Magufuli ashikilia majina mengine wanaorudi CCM. Tukiligeuza upande wa nyuma ile uwazi hapa wanakwambia vigogo hawa wote kula Christmas gerezani kama unavyoona hapo pichani mpenzi mtazamaji. Afu pia anakwambia Rais Magufuli kiboko aisee. Afu anakwambia aliyetoka jela kwa msamaha wa rais auawa. Ndugu wachanganyikiwa ripoti hii. Unaona bwana. Hilo ni gazeti la Uwazi mpenzi mtazamaji, ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia hii hapa siku ya Jumanne nzuri ya tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2017. Kikubwa mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno jekundu hapo limeandikwa subscribe. Basi libonyeze ili hapo utakuwa tayari umeshajiunga na chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram, sorry, tunapatikana kama Mkatavi TV, na kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Nikutakia asubuhi njema na Jumanne fresh.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.